Vyama vinane vimefanikiwa kurejesha fomu za kugombea urais na umakamu wa rais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Na katika michezo, mchezo wa ngao ya hisani kati ya Azam FC na Yanga kufanyika leo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ujambo na karibu katika Asubuhi Njema, ambapo sehemu ya kwanza tuna taarifa ya habari na sehemu ya pili tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Pia taarifa hii habari waweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Jina langu ni Boniface Magupa. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya habari. Jana ikiwa ni siku ya mwisho kwa vyama vya siasa vilivyochukua fomu za urais na umakamu wa rais kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kurejesha fomu hizo, ni vyama 12 kati ya 13 ndivyo vimefanikiwa kutimiza masharti na wagombea wake kurejesha fomu. Makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaliyopo Posta jijini Dar es Salaam yalipokea wagombea waliotimiza masharti kutoka vyama vya TLP, CCM, Chadema, Chauma, ADC, CCK, ACT Wazalendo, Chausta, UPDP, AFP, ADA, Tadea na NRA, ambao wagombea hao walifanikiwa kutimiza masharti. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya masharti ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwataka wagombea hao kutimiza ni pamoja na majina ya wadhamini 200 kutoka mikoa 10 pamoja na dhamana ya shilingi milioni 1.
Ya uteuzi kama ifuatavyo. Form namba A, namba 8A. Moja, taarifa za maelezo binafsi za mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa vizuri. Tamko la mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa kwa ukamilifu na kuwekwa saini na tarehe. Tamko la kisheria la mgombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejazwa kwa ukamilifu na kutiwa muhuri wa Mahakama Kuu. Majina ya wadhamini 200 kwa kila mkoa, kwa maana mikoa 10, angalau miwili kati ya hiyo ikiwa upande wa Zanzibar, imejazwa kwa ukamilifu, anwani zao, namba za kadi za kupiga kura na saini ilipokuwa kuwekwa saini ama alama vidole gumba kwa ambao walisoma na kuandika imetimia. Uthibitisho wa chama cha siasa kumdhamini umetolewa. Uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi na muhuri wake vimewekwa.
Baada ya kutimiza masharti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mwenyekiti wa tume hiyo aliwakabidhi wagombea hao nyaraka mbalimbali zitakazowaongoza kwenye harakati zao kuanzia siku ya Jumamosi wakati wa kampeni hadi siku ya kupiga kura ya Oktoba 25.
Pamoja na uteuzi huu, ninakukabidhi nyaraka zifuatazo. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977. Mbili, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge namba 1 ya mwaka 1985 sura ya 343. Tatu, maelekezo kwa wagombea wa vyama vya siasa. Nne, maadili ya uchaguzi toleo la 2015.
Baadhi ya wagombea walizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi hilo na matarajio yao kwa wapiga kura.
Kwamba kipenga kimepigwa, kipenga kimelia, kipenga kimelia. Sasa tunaingia uwanjani. Naomba wenzangu katika UKAWA tuungane, tupambane vizuri kwa kunadi sera zetu ili Watanzania watu waamue kutuingiza Ikulu mwezi Oktoba.
Kwa hiyo tumetimiza yale masharti kwa mujibu wa sheria. Mimi na mwenzangu ni waheshimu sheria. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo yanatakiwa kutimizwa. Kilichobaki kingine sasa tusubiri siku ya uzinduzi tarehe 23 mwezi wa 8 pale Jangwani.
Hitaji kubwa la taifa hili kwa sasa ni hali halisi ya maisha ya Watanzania na hasa kundi kubwa la vijana ambalo linachukua sehemu kubwa sana ya nchi kwa sasa. Hitaji hili katika eneo hasa la ajira ni tatizo.
David Ramadhan, Channel 10.
Kaimu Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Waislamu na wananchi kuhakikisha wanafanya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu kwa utulivu na amani ili kuhakikisha kuwa nchi inabaki salama baada ya kukamilika kwa uchaguzi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Sheikh Abubakar Zuberi ametoa wito huo wakati akifungua kongamano la siku 10 la viongozi wa dini ya Kiislamu, wahadhiri na viongozi wa misikiti jijini Dar es Salaam katika kuhakikisha wanatumia majukwaa yao ya dini katika kuhubiri upendo, amani na mshikamano na sio uchochezi au kujenga chuki katika jamii.
Amesema katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu kuna mambo mengi yanaibuka yakiwemo ya kujenga chuki baina ya vyama kwa vyama au jamii, jambo ambalo likiachiwa linaweza kuleta athari mbaya katika jamii.
Na Watanzania wote kwa ujumla nawahusia kwamba sasa ni wakati wa kuzingatia lile yai la amani, walizingatia lile yai la amani kwamba tuchunge amani zaidi na tuwe na utuvu na tuendee uchaguzi mkuu tukiwa tunafahamu kuna kulindwa kwa amani vile vile, tusijitokeze na mambo ambayo yanaashiria fujo na nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayemweka kiongozi. Kiongozi yoyote atakayepatikana kawekwa na Mungu, hakuwekwa na mtu. Hakuna mtu anayeweza kumweka kiongozi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakilijua hilo basi ni lazima na ni wajibu juu ya kila mwananchi azingatie kwamba amani ni kitu muhimu na utulivu ni kitu muhimu. Isiwe mbio zetu katika masuala haya ya uchaguzi ndio sababu ya kuchafuka kwa amani. Hapana, amani ni kitu kipo na uchaguzi unakuja kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo usituharibie utuvu wa nchi uliopo. Kwa hiyo ni juu ya wananchi kuyazingatia haya na kuyaelewa haya na kujaribu kujiepusha na vichocheo na hamasa ambazo zinaweza tukatuharibia nchi. Wazingatie tu kwamba uchamungu ndio kitu muhimu na waelewe kwamba kiongozi hapatikani ila kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshamchagua. Sisi tunahangaika mpaka sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishamchagua, kishajua nani atakuwa rais wa nchi hii, nani atakuwa mbunge wa mahali fulani, nani atakuwa diwani wa mahala fulani. Hii ndio namna, na lazima patikane kiongozi. Mungu anatuambia walikuli qaumin had, yani lina kila taifa kiongozi, kila taifa lina kiongozi. Ukishakubali kwamba kila taifa lina kiongozi, maana yake kila kiongozi yoyote atakayepatikana wewe utamkubali, maana yake lazima apatikane.
Akizungumzia umuhimu wa kongamano hilo, msemaji wa taasisi ya Muslim World League hapa nchini Sheikh Hassan Ahmed Katungunya amesema kongamano hilo limelenga kuwakumbusha wahadhiri na wahubiri wa Kiislamu umuhimu wa amani kwa kuhubiri kwa kuzingatia mafundisho ya Kiislamu yanayokataza kujenga chuki katika jamii.
Ambalo limeonekana kwa viongozi wa Muslim World League ni kwamba ni jambo lipo katika ulimwengu, yani sio tu Tanzania, kwamba baadhi ya watu huwa wanatoa mahubiri au wanatoa hotuba katika misikiti ambayo inaleta uchochezi na vitu vya mfano huo. Kwa hiyo taasisi yetu imeonelea ni bora maadamu wapo wataalamu ambao wanajua na wanaelewa namna ya kuhubiri kwa kutumia hikma na maarifa ya hali ya juu, basi ndio wameona bora wayalete na nchini kwetu Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati kampeni za uchaguzi mkuu wa kuwapata madiwani, wabunge na rais zikianza rasmi kesho, jeshi la polisi limepiga marufuku vikundi vya ulinzi vya vyama vya siasa ambavyo imevielezea kuwa na mwelekeo wa kijeshi. Tupate taarifa zaidi.
Polisi imevielezea vikundi hivyo vya Green Guard cha Chama cha Mapinduzi, Red Brigade cha Chadema na Blue Guard cha Chama cha Wananchi CUF havipo kisheria na vimekuwa vikiingilia majukumu ya jeshi la polisi. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam, Kamishna wa polisi Operation na Mafunzo Paul Chagonja amevionya vyama vya siasa kuwa kuendelea kumiliki vikundi hivyo ni uvunjifu wa sheria na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa kwa chama chochote kitakachoendelea kukaidi amri hiyo.
Kwamba vikundi hivi tumekuwa tukivionya mara kwa mara, ni kweli tumekuwa tukivionya mara kwa mara, vimekuwa vinaibuka, vinatoweka, vinaibuka. Lakini sasa napenda kuhakikishia kwamba sheria kamili imeshatungwa, vikundi hivi havitakiwi tena.
Polisi pia imepiga marufuku maandamano ya kuelekea kwenye mikutano ya kampeni.
Watu watoke majumbani waende kwenye viwanja wasikilize, waondoke. Kama kiwanja A yuko mgombea rais namba 1, kiwanja B wako namba, obvious njia zetu na makazi yetu yote tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo tukirudi nyumbani au tukienda kwenye mkutano, hayo sio maandamano. Lakini tunajikusanya mahali sasa, tunasema tunaondoka sasa point A kumfuata mgombea wetu anahutubu kule, tutakwenda na mabango na bendera na pikipiki na nini, hiyo hapana.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Hifadhi ya Taifa TANAPA na KINAPA zimetakiwa kuongeza juhudi za makusudi katika kusimamia ipasavyo suala la utunzaji wa mazingira kwa kuhakikisha kuwa hakuna shughuli zozote zitakazofanyika ndani ya hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kama ujangili wa ukataji miti, uchomaji moto ili kuwezesha mlima huo kurudia uoto wake wa asili. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Binilith Mahenge Ambaye amemwakilisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa agizo hilo kwenye maadhimisho ya miaka 70 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa UNO yaliyofanyika kitaifa kwenye miteremko ya Mlima Kilimanjaro wilayani Moshi sambamba na zoezi la upandaji miti. Aidha, Bwana Mahenge amewataka wakazi wa Moshi ambao ni mji unaosifika kwa usafi nchini na barani Afrika kutumia juhudi hizo katika upandaji miti katika maeneo yao hususan yanayozunguka Mlima Kilimanjaro ili kuepukana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanaweza kutokea endapo uharibifu wa mazingira utaendelea.
Na wataka TANAPA na KINAPA kuzidi kusimamia na kuhakikisha hakuna uharibifu wowote kwenye hifadhi ya mlima huu. Na wataka TANAPA na KINAPA kuzidi kusimamia na kuhakikisha hakuna uharibifu wowote kwenye hifadhi ya mlima huu, na hivyo kuzuia uchomaji moto misitu na kulima ovyo ovyo kusifanyike.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa wilaya Moshi Novatus Makunga amesema baada ya serikali mkoani humo kupiga marufuku ukataji miti, uoto wa asili umeanza kurejea katika maeneo mbalimbali ikiwemo hifadhi ya mlima huo, huku mhifadhi mkuu wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro Erastus Lufungulo akielezea changamoto iliyopo katika mlima huo.
Serikali katika mkoa wa Kilimanjaro haijakaa kimya, kwani tayari imechukua hatua za makusudi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hatua hizo zilizochukuliwa na serikali mkoani Kilimanjaro ni pamoja na: moja, kusitisha vibali vyote vya uvunaji wa miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali, mfano utafutaji wa mbao, magogo pamoja na kuni kwa matumizi mengine.
Wakati mtu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro, Hans Meyer, 1889, ulikuwa na kilomita za mraba 20 za theluji, lakini kufikia mwaka 2013 imepungua hadi kufikia kwa takwimu za watafiti kilomita za mraba 1.6.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.
Zaidi ya shilingi milioni 300 zitatumika kuziwezesha kaya maskini 7915 za manispaa ya Songea mkoani Ruvuma katika mpango wa TASAF awamu ya tatu wa kunusuru kaya hizo kwa kuwajengea uwezo na kuongeza kipato, ikiwa ni pamoja na kutoa ruzuku ya umaskini, elimu na afya. Mwandishi wetu Geoffrey Nilai kutoka Songea ana taarifa zaidi.
Akizindua mpango huo, mkurugenzi wa manispaa ya Songea Zakaria Nachoa amesema kuwa nia ya serikali ni kutaka kuzinusuru kaya hizo kwa kuwapatia ruzuku ya msingi ya umaskini na ruzuku ya masharti ambayo itatolewa kwenye kaya zenye watoto wanaosoma shule ya msingi na sekondari pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa masharti ya kuhakikisha wanakwenda shule pamoja na kuhudhuria kliniki.
Vilevile tumieni fedha hizo kwa ajili ya kujiunga na mfuko wa jamii ya afya, yani CHF, kwani kujiunga kwenye mfuko huu utapunguza gharama za matibabu, kwa sababu kaya ikitoa shilingi 10,000 itatibiwa kwa mwaka mzima.
Mratibu wa TASAF wa manispaa ya Songea Christopher Ngonyani amesema kuwa malipo hayo yatafanyika kila baada ya miezi miwili kwa muda wa miaka 3, ambapo kila kaya italipwa kuanzia shilingi 10,000 hadi 100,000 na kuendelea kulingana na idadi ya familia iliyoorodheshwa na kupewa kitambulisho, na amesisitiza matumizi sahihi ya fedha hizo.
Fedha hizi zitumike kwenye shughuli za msingi. Shughuli hizo ni kama kuwapeleka watoto shule. Watoto wa shule ya msingi lazima wazuie darasani. Tuwapa pesa hizo hakikisha watoto wanaenda shule bila shida yoyote, wanapata uniform, wanapata daftari na waweze kuzoea darasani bila shaka, na mwisho wa siku waweze kuongeza ufaulu. Vile vile kwa watoto chini ya miaka 5 wanapaswa kuhudhuria kliniki kila mwezi.
Wakiongea baada ya kupokea fedha hizo, wananchi hao wameshukuru serikali kwa kuanzisha mpango wa kunusuru kaya maskini na kuahidi kuwa watazitumia kwa malengo yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuzifanyia miradi midogo midogo.
Pata shilingi 68. Hakikisha wanaenda shule pale penye mkwamo alichokwama, kama daftari, uniform, niko tayari kwa kusaidia wao.
Na wajukuu watatu, nitahangaika kutafuta vifaa vya kijijini, nitahangaika kufanya biashara.
Mradi huo wa TASAF awamu ya tatu unaendelea mkoa mzima, huko katika manispaa ya Songea, kata ya Ruvuma imekuwa na wanufaika wengi zaidi kuliko maeneo mengine kwa kuwa na kaya zaidi ya 1,000.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.
Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekiri kukabiliwa na changamoto nyingi katika sekta ya afya na kukwamisha utoaji huduma kupitia mfuko wa afya ya jamii CHF kufanikiwa kwa kiwango stahiki. Mwanahabari wetu Elia Kimani kutoka mkoani Manyara anakuja na taarifa zaidi.
Haya yamebainishwa na mkurugenzi msaidizi wa sera kutoka katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Maria Mwale wilayani Mbulu wakati uzinduzi wa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa ICHF, huku pia akiahidi wizara kuboresha huduma katika vituo vya afya pamoja na hospitali ambazo ni washirika na mfuko huu kadiri wanachama watakavyochangia.
Changamoto ni nyingi. Ya kwanza ni upungufu wa dawa. Kwa hiyo vitandanishi na nini viko hospitali vinapungua. Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya ndio kupitia huu mpango, umesikia, tumeanza na kufanya matengenezo ya vituo vya afya. Pili, zile dawa zitakazopatikana, zile pesa zitakazopatikana za mchango zitatumika kununulia dawa pale pale kituo cha afya. Kwa hiyo ile changamoto kubwa sana inayotukuta katika sekta ya afya ya upungufu wa dawa itakuwa haipo tena, kwa sababu dawa, pesa zitapatikana, zitawekwa katika akaunti ya kituo na zitatumika kununulia dawa na kufanya matengenezo madogo madogo na kufanya mambo ambayo yanahitajika katika kituo cha afya ambacho kimekusanya fedha hizo.
Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera, ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi huu, amesema mfuko huu ulishindwa kufanikisha mipango yake ya awali ya utoaji huduma kwa jamii kutokana na kukosa mfadhili wa kusaidia kuboresha huduma zake.
CHF mwenyewe sasa ni mfadhili wetu Farm Access ambaye yuko hapa. Mfadhili wetu mkubwa ni bima ya afya ya taifa ambao wako hapa. Mungu atupe nini? Kwa hiyo tuna kitu ambacho sasa kina mwenyewe, na watu wanaokwenda kutoa huduma huko wapo, na halmashauri kutakuwa na mtu anasimamia, kwenye kata kuna mtu anasimamia, wanaokwenda vijijini na kushawishi watu, na makusanyo ya fedha sasa yanakusanywa vizuri, na kitakachopatikana kinaingia mahali panapojulikana, na mtu yule ambaye atakwenda kinyume akafanya mambo ya ovyo, basi huyo atachukuliwa hatua za kisheria, kama ni kufungwa anafungwa.
Mkoa wa Manyara tangu kuanza kupokea huduma za mfuko huu hadi sasa umesajili kaya zipatazo 17,592 pekee, sawa na asilimia 5.4 kati ya kaya zaidi ya 300,000 zilizopo katika mkoa huu wa Manyara. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo inayokamilisha habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za michezo na burudani zitawajia.